Shukuru tu kwamba tangu jana mpaka leo wamenipa ushirikiano mzuri na naamini mambo yameenda vizuri kama tulivyotarajia, na hata mabosi wetu pia watashukuru endapo tumemaliza vizuri vikao vyetu vya jana na leo. Ndugu zangu mliopo high table pamoja na wananchi wote au viongozi wenzangu wote mliopo katika ukumbi huu, napenda kuwashukuru kwa kutoa ushirikiano mkubwa kwa ajili ya kupitia taarifa zetu hizi. Lakini pia mwanzo tulipata ujumbe kuhusu chanjo ya korona na tunatakiwa tusimamie uhamasishaji, lakini pamoja na sisi wenyewe, na tumeona taarifa ya rekodi ya wilaya yetu kwamba ipo kwenye rekodi nzuri, kwa hiyo tuendelee kuhamasisha. Lakini tunatakiwa sisi viongozi tuonyeshe njia. Itakuwa ni kosa unapomhamasisha mtu aende akachanje, lakini wewe mwenye mamlaka, mwenye madaraka, mwenye uhamasishaji hujatimiza wajibu. Kwa hiyo usipotimiza wajibu kwa namna nyingine itaonyesha kwamba sasa wewe umefanya dharau, au kwa namna nyingine unafanya dhambi ya kumhamasisha mtu akafanye tendo ambalo wewe hujafanya hilo ukiwa kama kiongozi. Kwa hiyo ni wasihi wa viongozi wenzangu, basi tutimize wajibu huu kwa hiari, kwa moyo safi na kwa moyo radhi, ili tuwe sambamba na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano inayoongozwa na Mama Samia. Nafikiri wachanjaji au chanjo ipo muda wote kuanzia sasa. Baada ya kupata chochote, basi tuende pale tuweze kukamilisha zoezi hili kwa sisi ambao hatujakamilisha. Lakini pia nisisitize tu kwamba hizi taarifa zetu tumezipitia, lakini pia tumetoa maelekezo. Basi maelekezo haya ambayo tumeyatoa naomba yazingatiwe, na ni matarajio yetu kwamba hizi ni taarifa ambazo zinaweza kufanyiwa kazi, na ni mategemeo yetu kwamba tunaweza tukapata hati safi, kwa sababu hizi ni taarifa ambazo zinaweza kukaguliwa na mkaguzi. Kwa hiyo tukizana tumeenda vizuri tukapata matokeo hasi, tutakuwa tumefanya kazi ambayo sio nzuri, lakini naamini Mungu atatuelekeza kama miaka iliyopita, kwa maana tuna muonekano unavyoonekana kwa taarifa hizi, tuweze kupata au tuendelee kupata hati safi katika wilaya yetu ya Gairo. Ndugu zangu watendaji, basi kama siku zote ninavyoeleza, kila mtu ashike nafasi yake kwa nafasi yake alionayo, na sisi madiwani tuna nafasi zetu tunatakiwa tuzisimamie, na wote kwa ujumla katika halmashauri au wilaya yetu ya Gairo, kila mtu ana nafasi yake, na hata mwananchi wa kawaida ana nafasi yake katika uzalishaji na kuleta tija katika halmashauri na kwa ujumla katika wilaya yetu ya Gairo. Kwa hiyo naamini tutakwenda mbio, tutakwenda vizuri kwa kadri Mungu anavyotujalia. Nawashukuru, nawapenda sana na kufunga mkutano huu rasmi hadi mwaka mwingine mwenye bahati ya kufika huko. Asante sana.